Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuhamasisha uwekezaji na ametupa dhamana ya kusimamia kuwa uwekezaji unakwenda vizuri kwa wawekezaji wenye nia kuwekeza nchini kwenye sekta ya viwanda, kilimo na maeneo mengine, waje kuwekeza katika mazingira rahisi. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu tunaendelea kufanya mapitio ya sheria zetu, kuondoa na kurekebisha sheria zote ambazo zimekuwa zikiwakwaza wawekezaji kuwekeza hapa nchini kwa lengo la kuwawezesha wao kuwekeza kwa urahisi, lakini uwekezaji huo uwape na faida na wao wenyewe. Kiwanda hiki leo cha maandalizi ya nyama ya mifugo, iwe ni kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, inasaidia sana kuimarisha sekta ya mifugo, na naamini wafugaji mko hapa. Hii ndiyo fursa yenu sasa ya kufuga vizuri, ili ng'ombe aje hapa akiwa amenenepa, ana afya njema na kutanuliwa na kampuni, halafu unarudi pesa yako, na hapa anachinjwa anaenda mahali pengine. Huku tutakuwa tunanufaika na kodi na vitu vingine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga vyema sana kuitumia fursa hii kwa wafugaji wetu. Moja, kupitia bodi yetu ya nyama ambaye mkurugenzi wake yuko hapa Dr. Mushi, tunayo programu maalum ya kuweza kuwatambua wafugaji wetu kuanzia hapa mkoa wa Morogoro na kutangaza fursa ya uwepo wa kiwanda hiki, ikiwa ni pamoja na kupeleka programu ya unenepeshaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu ya unenepeshaji ndio wimbo wetu kwa sasa, kwa sababu ni fursa kubwa kwa Watanzania kuondoka katika hali duni na kuweza kupata utajiri mkubwa kwa kuwa soko lipo.
Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila kitu kiko site. Mitambo yote ya upozaji na mashine zote ziko, na kazi ya ufungaji kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu inakamilika na iko 86% hivi sasa. Ni matarajio kwamba mradi huu utakuwa umekamilika ndani ya miezi miwili ijayo, ambapo kazi ya ununuzi wa ng'ombe kwa ajili ya kunenepeshwa unaanza mwezi wa 9. Na ni matarajio yetu kwamba tutafuata ratiba iliyowekwa ili mwezi wa 10 kazi ya kuchinja hapa ianze. Na kama ulivyoona maandalizi yote ya msingi yako yamekamilika. Na ni matarajio yetu kwamba tukianza kazi hii ng'ombe 100 watachinjwa kwa siku na mbuzi 2000 kwa siku watachinjwa.